Tumwimbie Bwana. Nawaletea habari njema ya utume wa uimbaji kutoka katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya inayofanyika katika Parokia Roho Mtakatifu Ruanda. Tamasha la uimbaji linaloambatana na kongamano kubwa la kwaya kutoka parokia 49 za Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Tamasha la tatu mwaka 2023, Kayetta Day.
Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tulio mbele yenu ni kwaya namba 17 kutoka Parokia Mtakatifu Damiani Iwambi. Tumekuja kumsifu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nyimbo tatu: Haleluya Kuu, wimbo wa jumuiya pamoja na kipande cha misa mtakatifu. Karibuni tumshukuru Mungu na mtusikilize katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Asante.
Tunashukuru.
Sema nguo zao yani mwisho wa siku utakuta yani nguo ya papa au ya sema kichupa kikai.
Jumuiya Maandiko matakatifu, kasome Matendo ya Mitume upate kuelewa chanzo chake.
Tusome Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 32 kwamba
jumuiya yote ya waumini ilikuwa moyo mmoja na roho moja. Hakuna hata mtu yeyote aliyekuwa na kitu chochote akakiweka kuwa mali yake binafsi, ila waligawana vyote walivyokuwa navyo. Hili ndilo neno la Mungu. Tumshukuru Mungu wetu, tumshukuru Mungu wetu. Na maaskofu walifikia azimio lao kwamba zianzishwe jumuiya ndogo ndogo ili waamini wote washirikiane ili watatue shida zao. Pia yawapasa kusali pamoja. Umuhimu wa jumuiya kusaidiana kwa upendo siku zote, katika raha pia katika taabu na katika
Jina la Bwana. Ajaye, ajaye kwa jina la Bwana, Bwana mbarikiwa. Ajaye kwa jina la Bwana, ajaye, ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, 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 hosana juu mbinguni. Hosana, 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 hosana juu mbinguni.
Hello. Ya, tuwashangilie kwa makofi na vigelegele, tuwape maua yao. Baba, hii ni kwaya pekee yenye gloves. Uniqueness. Sogea hapa mama, uwatafasirie. Mimi ndo mzee wa madodoso kwa ishara. Handsome boy niliyekosa matunzo. Tafasiri ninapocheka. Basi tuwape maua yao, tuwashangilie kwa makofi na vigelegele. Ni raha, ni burudani.
Swali namba 18.
Swali namba 18 ni nyekundu. Na swali namba 18. Lebanoni ilikuwa maarufu kwa mti gani?
Mti mpodo au nini?
Mzeituni.
Ni mwerezi. Swali linalofuata,
Ni kawaida tu.
141.
swali namba 141. Swali namba 141. Taja majina matatu ya mamajusi.
Majina matatu.
Melkiori, Baltazari na Gaspari.
20. Swali linalofuata,
Yani sawa.
171.
swali namba 171. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani kuelekea nchi ya Kanaani, walisafiri mchana na usiku. Mchana waliongozwa na nini na usiku waliongozwa na nini?
Unakuwa unawatafasiria wananong'ona kwa nani?
1,
Usiku waliongozwa na nguzo ya moto, mchana waliongozwa na jua.
10. Mchana waliongozwa na wingu, usiku na mwali wa moto.
Yeah.
Safi.
Wingu jeupe.
10. Swali linalofuata,
142.
swali 142 nasema, taja zawadi tatu zilizopelekwa kwa mtoto Yesu na mamajusi.
Karibu, kuna Simoni wa Kirene.
Alishaanza.
Dhahabu, uvumba na manemane.
Ndio. 20. Swali linalofuata kama lipo,
152.
swali 152 nasema, kati ya dini zote zilizopo jimbo kuu la Mbeya, ni dini gani iliyoanzishwa na Yesu mwenyewe bila chenga?
Ni dini ya Kikristo.
Safi, super. 20.
20.
Umemaliza Biblia.
Namba 25.
Namba 25.
Namba 25. Nini ni wajibu wa waamini kwenye adhimisho la misa takatifu?
Rudia swali.
Nini ni wajibu wa waamini katika adhimisho la misa takatifu? Moja.
Kushiriki kikamilifu katika adhimisho la misa takatifu.
Safi. 20. Wasio watazamaji manake, si ndio?
Ndio. Namba 91.
Namba 91. Katika makundi ya sakramenti, zipi zinaitwa sakramenti za huduma?
Sakramenti za huduma ni sakramenti ya ndoa na sakramenti ya daraja takatifu.
Hongera, 20.
Namba 94.
Kwa nini Maria huitwa mama wa kanisa? Moja.
Kwa sababu ni mwombezi na mama wa mkombozi.
Hapana, kwa sababu alimzaa Kristo ambaye ni mwanzilishi wa kanisa.
Okay, haina shida, maana mmejitahidi vizuri.
Namba 44.
Kanisa, taja maana mbili za kanisa.
Kanisa.
Neno kanisa, taja maana yake mbili tu.
Kanisa.
La kwanza ni kusanyiko la waumini. Namba 2 ni kanisa la wote.
Asante, 10.
Ya, kanisa.
Kusanyiko la waamini ni kama jengo.
Ya. Na liko hapa la Baba Kimati hapa lina mwanga unaonesha na ile taa nyekundu, sawa, anakuwa amekuelewa zaidi.
Namba 88.
88. Hili limejirudia mara nyingi sana. Mwaka wa kanisa 88.
Ndio.
Vyanzo vya kukuza na kuimarisha maisha ya kiroho ya Mkristo ni vipi? Vitaje.
Sakramenti, sala, maandiko matakatifu na matendo mema.
Hongera.
Hongera amesema 20, 20 ndio hujasema baba. Ukisema hongera tu anakuwa tayari.
Bado.
Okay.
Bado moja. Shuka uchukue.
Wako
Na namba hujaitaja.
44.
Hujaisema hiyo.
okay. Nambari.
25.
Sinchanganye. Njoo, njoo chukua kimoja.
Sasa wewe ndo unasali kimoyo moyo.
Njoo, njoo, njoo.
Chukua hapa na
Namba 50.
Mtu anayepokea Ekaristi Takatifu bila mastahili anatenda dhambi ya mauti. Kwa neno lingine dhambi ya uitaji. Kufuru. Hongera.
Tayari. Basi tuwashangilie kwa chanjo hiyo kwa makofi na vigelegele. Kwenye chanjo hapo ndo narudia tena chanjo. Chanjo sasa. Sasa tunaenda kupata matokeo. Niende kwa Baba Mwandanji. Karibu baba.
Kwaya kutoka Iwambi Biblia 70.
70. Tuwashangilie kwa makofi mengi.
Nadhani ndio level yenu 70.
Yeah.
Hata na nini 70 ni kumshukuru Mungu ya ni kumshukuru. Ameenda wapi sasa?